Projector hapa. Hakuna papa alichaguliwa na watu wale wanajifungia huko na moshi, ni Marekani ilihusika. Ndio naona kabla siku 10 kabla ya papa kuteuliwa alijitokeza akavaa kama papa akasema American Pope, na ni ukweli. Baadaye akachaguliwa papa Marekani. Kwa nini? Kwa sababu wanataka papa aingie Marekani na akamate constitution ya Marekani. Ukisoma Danieli 11 mstari wake wa 41, jikaze wewe, tuingie kwenye unabii kidogo. Ndio unaona saa hii ndio tunaishi kipindi cha ajabu katika historia ya dunia. Saa hii tafuta Biblia yako, anza kusoma na kuomba. Tunaishi kipindi ambacho watu wa Mungu wanaenda kuishi kwa imani. Imani. Soma usikie Danieli 11:41. Biblia inasemaje?
Inasema hivi, tena ataingia katika hiyo nchi ya uzuri,
Sikia. Papa ataingia katika hiyo nchi akishaingia
ya uzuri, na nchi nyingi zitapinduliwa,
zitafanyeje? Anza kujipanga. Nchi nyingi zitapinduliwa, nchi nyingi, serikali nyingi zitapinduliwa wakati ataweka mizizi katika nchi ya Marekani.
zitapinduliwa.
Maana hapo katika nchi ya Marekani hapo ndio kuna maswala ya mwisho. Ndio naona Donald Trump alichapisha kitabu kinaitwa Project 2025. Wanajua kile ambacho wanafanya. Wanajaribu kuleta kitu kinaitwa the New World Order. New World Order. Wakisema ya kwamba dunia imechafuka. Na ndio naona juzi rais aliyekuja Kenya wa Netherlands, mliona? Enda kwa YouTube. Alipokuwa hapa State House alisema nini? Alisema amefurahia sana kuja Kenya because Kenya is one of the countries that shall further the agendas of the New World Order. Haukusikia? Ulisikia hiyo? Hapa hamkusikia? Iko kwa YouTube, enda uandike saa hii. Utasikia anasema. Inamaanisha kuna mipango ya New World Order. Na wale ambao ni Wakristo walioko Kenya, tunafaa kusoma hii Biblia. Watu wanafaa kujiandaa, maombi mengi. Saa hii si kipindi ambacho watu wanakaa kaa tu. Tunafaa kuamua kama Bwana ni Mungu wa kweli tumwabuduni. Kama Bwana, kama Baali ndiye Mungu basi tumwabudu. Inamaanisha tunaingia kipindi kigumu mbeleni. Danieli anasema sura yake ni ya 12, mstari wake ni wa kwanza. Danieli anasemaje?
Wakati huo Mikaeli atasimama,
Danieli anasema wakati huo Mikaeli atasimama.
jemedari mkuu,
Mikaeli ni Yesu anaenda kusimama jemedari mkuu. Soma.
asimamaye upande wa wana watu wako, na kutakuwa na wakati wa taabu,
Alafu kutakuwa na wakati wa taabu duniani.
mfano wake haukuwapo tangu lilipoanza kuwapo taifa hata wakati huo huo.
Hata umeshika hiyo, tunaingia kipindi ambacho kinaitwa the time of the time of trouble.
The end.
Ndio hiyo iko hapo. Pesa zinapotea, uchumi unakuwa mbaya, umaskini unakuwa mwingi, watu wa matajiri wanakuwa ni wanne, tunaweza kuhesabu ni huyu na huyu na huyu, wengine ni maskini. Hapo ndio tunaingia. Familia za watu wa Mungu anze kujipanga, naingia kipindi cha giza. Msione matatu zinakimbia kwa hii barabara, hiyo yote ni maloni, wanaenda kunyang'anywa, hata hawajamalizia hizi. Hakuna, ninakwambia ukweli. Watu wako na madeni hawa. Unaona matatu zinakimbia kwa barabara, inakugongea yako, anataka kulipa loan haraka, anataka afike arudi, afike madeni. Leo tunanunua pikipiki deni, simu deni, nini nyingine watu wananunua na deni, gas deni, nini
Gas TV,
zote mpaka TV lipa mdogo, hata taa hizi lipa mdogo mdogo.
hata taa,
Na tunaishi kipindi ambacho pesa zinapotea mikononi mwa watu. Betika, Sport Pesa, nini nyingine, Aviator.
Avieta.
Sasa kesho nikikuja na projector nitakuonyesha Aviator hapa, uone vile watu wanajinyonga, watu wanakufa kwa sababu ya Aviator. Na ni kama shetani, ukiingia huwezi toka. Nitakuonyesha kesho. Atiwacha nionje kidogo, unakwama tena. Ni wajanja, wanakupatia unashinda mara moja, hutatoka. Na watahakikisha wamerudisha yako yote mpaka akiba. Ngoja wewe, barikiwa kidogo. Sikiliza, watakupatia hata kama ni 100,000. Nimeshinda, he, wacha niweke 200, wacha niweke 300, 400. Watahakikisha wewe ni maskini kabisa. Na kuna watu wamekaa wana manipulate, wana control. Ameweka, wacha tumpatie 100 ndio arudishe. Wanacheza na akili yako. Wakiona umeweka, wanaweza kupatia ya pili, ndio huyo. Unaenda unaleta 500, wanameza. Tena unasema wacha nicheze ingine, wanameza. Niliona mwalimu mwingine amechukua loan ya milioni 2 akaweka kwa Aviator, ikazama.
Anatembeaga akijiongelesha. Kwa nini? Watu wanataka utajiri wa haraka haraka na Biblia imekataa. Biblia imesema uridhike na ile ambayo Mungu amekupatia. Si kila mtu atakuwa tajiri. Yesu alisema maskini watakuwa pamoja nasi mpaka mwisho. Tutawapeleka wapi? Ndio naona wachungaji wa uongo wengine wako oh, maneno mengine iko hapa, huyo si mchungaji. Sikia wewe, lazima tujifundishe kutegemea Mungu. Lazima tujifundishe kutegemea Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lazima tujifundishe kufanya nini?
Kutegemea Mungu.
Pale tunafundisha watu kupiga magoti na kuomba. Unamlilia Mungu nyumbani kwako, shika Mungu mpaka akujibu yeye mwenyewe. Unaomba. Kujeni tuwafundishe kuomba, sio kutegemea mchungaji. Unajua wachungaji wa leo wanategemea yeye ndiye anaongeaga na Mungu. Uongo. Biblia inasema omba, karibia Mungu mwenyewe, Mungu atakusikia wewe. Bora unatubu dhambi na unaondoa dhambi.